Tupe nuru nyingine tena, tupe nuru nyingine tena, mwangaza wa nuru yako Bwana, maana neno lako ni taa. Tupe nuru ya utukufu wako tuweze kuona yale ambayo Bwana tumekirimiwa ndani yako Kristo Yesu. Tujalie Bwana kuona, kuyaona na kuyamiliki na kuishi katika hayo, katika jina la Yesu, amen. Bujumbura tukawa na semina, na semina ilikuwa nzuri, na tukamaliza hapo tukaenda Kongo. Na yenyewe huduma ilikuwa nzuri, lakini unapokuwa hapa Tanzania unaweza ukawa ni mtu ambaye hauoni neema tuliyopewa, hauoni neema tuliyokirimiwa, lakini sio kiroho, kwa maisha ya yote ya jumla, mfumo ambao tunaishi, hatujafika kama wengine, lakini tunaishi kwenye mfumo wa neema ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawaeleza ukweli, ukivuka hapa ukaenda nchi za wenzetu, hata sehemu ambayo Rwanda wamepiga polish kama usoni, kutoka Rwanda tu, ukitoka kwenye highway ukaenda pembeni huko tulikoenda Rwanda, utalia maisha watu wanayoishi. Ukienda Burundi utalia kwa kuona watu ambao maisha wanaishi. Ukienda Kongo utasema Mungu, kwa nini watu wengine wanazaliwa hapa na mimi nilizaliwa nilipo? Ila unapokuwa sehemu, yani sio kwamba watu ni wavivu au hawafanyi kazi au nini. Mfumo wa hali ya mazingira ulivyokaa, mfumo yani maisha yalivyokaa, hauna kitu cha kukifanya. Zaidi zaidi wanaojitahidi wanafuga mbuzi na hakuna majani. Ukiangalia watu, mzigo watu wanaobeba, kwa kweli ni maeneo ambayo yani sio kwa sababu watu hawafanyi kazi au kwa sababu yani no, yani maisha yalivyo, unaweza ukalia, unaweza ukajiuliza maswali. Tulifika Kongo majira kama saa 11 tukakuta hamna umeme. Wakasema umeme huwaga mchana hapa haupo, huo unakuja kuanzia saa 1 mpaka saa 12 za asubuhi. Ni maisha, lifestyle wamezoea. Sasa usiseme kwamba hakuna umeme. Maji, kusema kuna sehemu yoyote yenye maji yenye bomba, hakuna. Na huko ni mjini, sio kijijini. Nilienda asubuhi nikasema ngoja nifanye mazoezi kidogo, hata kama tulikuwa tunalindwa na maaskari. Nikaona watu wanaenda huko, wanasema huko kuna nini? Kwenda ni mjini, mto mkubwa unapitisha maji ndio yanatiririka, lakini watu wamebeba sahani wanaoshea pale, watu wanachota maji, watu wanaoga mtoni hapo, wengine wanachota maji ya kwenda kula, wengine wanafua, wengine wanaoga, wengine hapo. Kuna maisha ambayo sasa kilicho hapo si maji chini, hapa juu kwenye mto kuna sehemu wanatupa matakataka. Niliona watoto wengi wengi wameshikilia mifuko za plastiki wengi. Sasa nikaona watoto wanatafuta nini? Maana wako busy, watoto wako busy, yani wako, nikaangalia wanaokota makaa vidogo vidogo, vipande vya makaa kupeleka nyumbani wazazi wapate kitu cha kwenye majalala. Ni mjini. Sasa kama unaweza kuimagine ni mjini hapo, je, ukienda kijijini? Kwa kweli kuna maisha ambayo huwezi ukaelewa.
Huwezi ukaeleza. Hoteli unalipa shilingi 50,000, hamna maji ya kuoga, unaoga kwa ndoo. Unalipa shilingi 50,000. Unalipa shilingi 50,000 hoteli chumba. Kuna vitu vingine sisi hatujafika. Yaani hapo nazungumzia ni mfumo, sio mambo ya kiroho, yaani sio mambo si hawa wameokoka haja. Hiyo ni jamii yote iko hivyo. Tunahitaji kuwa ni watu wa kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu. Hatujafika, lakini tulipo hauwezi ukalinganisha na watu wa maisha wanayopitia. Hauwezi ukalinganisha, hauwezi hata kwa kufikiri. Kusema ukweli wa hakika, watu wana imani. Maeneo niliyoyaona ni mjini Burundi, nilikuwa Bujumbura, wana imani ya kula mlo mmoja, imani ya kula mlo mmoja. Yaani angalau mtu anaweza akajitahidi akala mlo mmoja. Hajui yani ni imani hiyo kusema naweza nikapata nikajitahidi nikala mlo mmoja. Jumapili tulikuwa tunaenda kwenye ibada, tulikuwa tunapita, tumechata gari tunatembea, ndio sehemu ilikuwa tunatembea. Ukiangalia watoto njiani unaweza yani unapata tu. Nimeona mtoto mmoja nikisikia huruma, yani mtoto alivyokuwa amekaa, lakini wanafuraha. Kamwangalia mtoto nikasema twende kanisani. Sasa na kibaya zaidi nilichoshangaa, shetani si yani, kuna ujinga wa shetani amepiga upofu, lakini kuna ujinga mwingine unaotawala na watu. Sasa tunakaribia kanisani, watoto wakajipata, nikamwambia twende. Ubaya mmoja nilikuwa nimesahau kitu, nilikuwa sina hata kitu, nilikuwa nimesahau, lakini wakaja, nikawavuta watoto, tunakuja kanisani. Kuna mtu amesimama mlangoni ana fimbo, anapiga watoto, rudini. Na hiyo nimeiona mara tatu kwa kanisa sehemu tatu. Leo wamesimama mlangoni, hawataki, watoto wanasumbua, rudi, wana fimbo. Sasa hivi wataponaje? Kama waacheni hao, mkiwafukuza sasa hivi ndio yani hamtawapata, ndio yani hamtawapata tena. Mungu akatoto kamoja kalikuwa kwenye yani, nafikiri kalipata ugonjwa fulani, lakini kana raha, kana amani. Nisikia moyo wangu, nikamuuliza mchungaji yule kwamba huyu mtoto yule, huyu mtoto unajua wazazi wake? Akasema anawajua, lakini wameokoka, lakini baba mama tu anasalia kanisa lingine. Kale katoto kakaingia kanisani kakafurahi, yani kalipoingia kanisani kaliona kama kako mahali, yani wakiimba kanafurahia, kanachangamka. Nikatamani kumuona mzazi, lakini sikuweza kumuona. Siku ya pili yake tuko kwenye gari tunaenda, tunatoka kwenye semina jioni, mbali kutoka kama hapo labda na Bunjubi, hapa tulipokuwa mara ya kwanza, labda Bunjubi. Yule mtoto nikamwona yuko mtaani na vitoto vingine. Yaani sasa huko anaenda wapi? Huyu mtoto anaenda wapi? Tukaenda hapo, tukaenda Kongo, tukarudi. Tuliporudi tukaenda kwenye kanisa ile, tulikuwa tunalirekebisha kidogo, ilikuwa na nani. Nikasema ngoja niende kuangalia, nilienda peke yangu. Nafika kwenye hilo kanisa lingine, nikakuta hapo katoto. Moyo wangu ukanipa, huyu mtoto na yeye kashanipenda. Nikauliza mchungaji, huyu mtoto unamfahamu? Mchungaji sasa, mchungaji mwingine akasema mamake huyo pale. Sasa nikamuuliza mama, vipi mtoto? Akanieleza, mimi nilikuwa kanisani, niliokoka nikiwa binti, nikaolewa na mtu alikuwa kanisani. Baada ya kuendelea, tukaendelea, maisha yakawa magumu, Yule mwenzangu akageuka akawa Muislamu. Kwa hiyo alipokuwa Muislamu akaniambia, sasa na wewe tuwe Uislamu. Kaambia, bwana, mimi Uislamu siwezi. Mimi nitabaki na Yesu. Akasema kama ni hivyo mimi nakuacha, naenda kuwa Muislamu. Akamwachia watoto wanne. Akamwachia watoto wanne mama. Kwa hiyo mtoto mmoja mkubwa na yuko darasa la 6. Huyu wa pili ndio huyo akaachishwa shule, analandalanda mitaani. Ukimwangalia unamuona ni mtoto wa mitaani. Yaani aliponielezea kisa hicho, nikasema Mungu, nikamwambia jina lake anaitwa nani? Akasema mtoto wangu anaitwa Moses. Kwa kweli nikasema, yani ndani ya moyo wangu nikasema hata kama lakini mama, huyu mtoto sasa kaa naye, lakini na mimi namzaa, iwe au hapana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nikuzae au hapana. Cha kwanza cha kumsaidia tumpeleke shule. Ni mkubwa na miaka 9 hajaenda darasa la kwanza. Kaenda shule wakaandikisha, ikahitajika gharama zote, lakini nimeacha ameanza shule. Moses ana begi, ana uniform. Ninaamini Mungu, lakini kule kuna vitu vingi ambavyo labda Mungu atusaidie, tuje Mungu. Tunaweza tukawa tunaongea hapa, haujui watu wanasema nini, haujui yani neema ulionayo, unajua huwezi ukaiona isipokuwa mpaka Mungu amekupeleka mahali ukaona kwa macho yako. Ukirudi wewe maji yanakatika siku moja. Hii nchi yetu sijui ikoje. Haujaona. Amina. Shukuru Mungu kwa ajili ya mahali Mungu alikotuweka. Mshukuru Mungu na tuendelee kuomba. Hatujafika, lakini tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tumshukuru Mungu na tumuombe Mungu. Ila ukivuka hapa ukaenda Rwanda, ukaenda Kongo, ukaenda Burundi, ukaenda Somalia, utalia na utajua nini ambacho shetani anaweza kukifanya kwenye mfumo wa eneo. Yaani hujaokoka, umeokoka kwenye mfumo wa eneo. Shetani kweli alikuja kufanya kazi sana, kuiba, kuchinja na kuharibu. Kazi zake zikipata upenyo sehemu vizuri, zinafanya kazi kuliko unavyoweza kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imegawanyika katika sehemu kuu nne. Amina. Kuna Torati, kuna manabii, kuna Injili, kuna nyaraka. Amina. Na kila kipengele kimejaa ufunuo wa Mungu wa kipekee. Kitabu cha mwisho cha Ufunuo ni mwisho na mwanzo wa kila kitu. Amen. Sasa Yesu Kristo alitambua na kuelewa na kukubali kila neno la Torati, manabii kwamba ni neno la Mungu. Tuangalie katika Luka sura ya 24. Luka sura ya 24 mstari wa 26 na 27. Nataka tufungue wote. Luka sura ya 24. Jina la Bwana libarikiwe. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? 27. Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu aliwaeleza mambo ambayo Musa alitabiri kwenye Torati, manabii walitabiri kuhusu yeye. Sasa hapa alipokuwa Yesu anaeleza, Injili ilikuwa haija. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Aliwaeleza mambo ambayo Musa alieleza kwenye Torati kwamba yupo ambaye atakuja kama mimi, Mungu atamleta. Aliwaeleza ambaye aliandika kwenye Torati kwamba uzao wa mwanamke utamponda kichwa huyo Ibilisi. Haya yaliandikwa kwenye Torati. Bwana Yesu asifiwe. Torati hapa ni vitabu vitano. Amina. Kuanzia Mwanzo, Kutoka, nani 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 mpaka Kumbukumbu la Torati, kitabu cha mwisho, vitabu vitano ndio Torah. Hivi vyote akaanzia Musa alichokiandika. Amina. Akawaeleza manabii hapa, manabii akina Isaya, atazaliwa, atateswa, atafanya nini, akawaeleza, yameandikwa kwenye Isaya 50 na ngapi? 52 na 53, na katika ile Zaburi ya pili kwamba Kristo Zaburi ya 68 anaeleza 68 anaeleza kwamba Kristo atafufuliwa. Yote alikuwa ameandikwa kwenye manabii. Amina. Akawaeleza. Biblia inasema akawafungua macho. Hebu soma hapo chini kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mstari wa 30. 24 mstari wa 30. Tusome kwa pamoja. 1 2 3 twende. Ikawa walipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. 31 Yakafunguliwa macho yao, wakafanya nini? Kisha akatoweka mbele yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Luka 24. Luka 24 mstari wa 44. Tusome kwa pamoja. 1 2 3 twende. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. 45 Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. 46 Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. 47 Na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. 48 Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. 49 Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uweza utokao juu. Nilichokuwa nataka kuangalia hapa, ule mstari wa ngapi? 46. 1 2 3 twende. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. Na kuweka hivi vizuri. 44, 24, 44, soma. 1 2 3 twende. Kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Amen. Kwa hiyo Yesu alikuwa hapa, haya ni maneno ambayo alikuwa anawaambia baada ya kufufuka kwake. Amina. Kwamba haya yaliandikwa kwenye Torati na haya yaliandikwa kwenye manabii. Kwa hiyo Yesu alipokuwa na wanafunzi, yeye aliishia hapa. Alipokuwa na wanafunzi baada ya kufufuka, aliishia hapa, haikuwepo Injili.
Amina. Amina. Haikuwepo nini? Injili haikuwepo. Injili, hawa wameandika Injili baada ya miaka 60 baada ya Yesu kuondoka. Wakaanza kuandika Injili. Tuko pamoja? 60 mpaka 100, maana Yohana amekaa mpaka miaka 100. Amen. Kwa hiyo hapa ndipo Injili imeandikwa. Injili sasa, hawa ni watoto, ni watu ambao walikuwa wameshika mambo gani? Torati, maneno ya manabii. Sasa wamekuja kuandika, kudhibitisha. Naomba unisikilize vizuri. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize vizuri. Yaani usiponielewa utakutana na watu huko nje utachanganyikiwa. Kanisani ndio mahali pa hapa ni university ya mbinguni. Amina. Unataka umuelewe Mungu wako vizuri na umuelewe vizuri. Tuko pamoja? Sasa hawa mitume kazi yao walichoandika kwenye Injili nne. Naposema Injili nne, watoto, naposema Injili nne ni namaanisha nini? Vitabu gani? Kabla huko sijae huko maana mwingine anasema tusiaibishane. Ngoja nianze kwa watoto. Tukisema Injili, Injili ni vitabu vinne ambavyo ni vipi? Injili ni vitabu vinavyohusu maisha ya Yesu Kristo ambavyo ni vipi? Rudia tena. Rudia tena. Hebu tuseme wote jamani, Injili ni vitabu vinne ambavyo vina vitabu gani?
Mathayo, Marko, Luka, Yohana.
Turudie tena.
Mathayo, Marko, Luka, Yohana.
Turudie tena.
Mathayo, Marko, Luka, Yohana.
Waliandika habari gani? Waliandika habari gani? Waliandika habari gani katika hivyo vitabu? Naomba tuende pamoja. Inawezekana unasema mchungaji anafundisha nini? Nafundisha hivi. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia katika Matendo ya Mitume, japokuwa haviko kwenye, lakini naomba mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Na watatu. Hebu tusome basi. Jina la Bwana libarikiwe. Tusome kwa pamoja Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Tusome kwa pamoja. Kama umefungua, fungua Biblia tuende pamoja. 1 2 3 twende. Kitabu kile cha kwanza na likiandika Theofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. 2 mstari wa pili, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua. 3, wale walio ni naomba tusome mstari wa tatu pamoja. 1 2 3 twende. Wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akawatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Mstari wa 4, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingojee ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. 5, ya kwamba Yohana aliwabatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Haleluya. Kwa hiyo tunaona Injili Luka, huyo ni Luka anasema kitabu kile cha kwanza ambacho ni cha Luka, na likiandika Theofilo katika habari za mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha. Mitume hizi Injili waliandika vitu Yesu alivyovifundisha na kuvifanya. Injili zinaeleza vile vitu ambavyo Yesu Kristo alifundisha na kuvifanya, miujiza hiki na hiki na hiki. Amen. Kama unanisikia nipungie mkono na Mungu. Nipungie mkono wako. Nipungie mkono wa kiinjilisti. Naona Isaka ananielewa. Mkono wa kiinjilisti unajua unavyopunga. Jamani, vidole vyako kama vimelala kama vina punga mkono wa kiinjilisti. Naomba unipungie mkono wa kiinjilisti. Najua hapo unaweza ukaponywa hata kama ulikuwa unaelekea kuparalyze. Ukipiga mkono wa kiinjilisti damu inatembea kila mahali. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Sasa lazima tuelewe, ni vizuri tuwe na picha. Amina. Sasa Torati na manabii, Torati na manabii katika Waebrania inatueleza, Waebrania 10 mstari wa kwanza. Waebrania, jina la Bwana libarikiwe. Waebrania 10 mstari wa kwanza. Haleluya. Tuko pamoja? Tusome Waebrania 10 mstari wa kwanza. 1 2 3 twende. Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Bwana Yesu asifiwe sana. Torati ilikuwa ni kivuli. Torati ilikuwa ni kivuli. Wanachinja nini? Kondoo, mbuzi, kilikuwa ni kivuli. Amina. Kilikuwa sio kitu halisi. Manabii walitabiri kuja kwa Yesu. Amina. Ndio maana Yesu alikuwa analifaa kwenye manabii. Tuko pamoja? Walikuwa analifaa, atakuja Mwokozi, atateswa, atafanywa hivi. Sasa amekuja. Hawa, mnanielewa kanisa? Mnanielewa watoto? Mnatakiwa watoto nyie ndio mna neema kubwa, mwanze kuyaelewa haya mambo vizuri sana. Amen. Mwalimu huo unawauliza kila mwanakumbuka. Amen. Unawauliza kabisa. Na atakayejibu vizuri nina zawadi. Watakaojibu vizuri watano wa kwanza vizuri, Jumamosi unikumbushe vizuri. Watano wa kwanza watakaokumbuka somo hili vizuri, kuna zawadi yao special na utaniambia. Amen. Tumpigie Yesu makofi basi. Amina. Sasa hao walieleza kile ambacho walikiona Yesu akikifanya. Walieleza kuzaliwa kwa Yesu ambako walisikia, wakaenda kwa Mariamu. Naamini Luka alienda kwa Mariamu kwa sababu alikuwa bado wako hai. Wakaeleza historia ilivyokuwa, wakaeleza kila kitu, wakaandika walivyoviona. Na kwa hiyo kwanzia ambaye ni Mathayo akawa anaandika kuthibitisha kwamba hakika Yesu ndiye Masia ambaye Israeli walikuwa wanamsubiri. Amina. Kwa sababu hao walikuwa wanawaeleza Wayahudi waliokuwa wanajua Torati, wanajua maandiko ya manabii. Ndio maana mara nyingi Paulo alipokuwa anakamatwa kwa sababu ya wakati ule wale wa nini? Wale Masadukayo na Mafarisayo, alikuwa anaanza kuwaeleza kwamba mnaamini maandiko ya manabii, kwa sababu alikuwa anaifaa Anajua watu wanaelewa Torati na manabii. Amina. Naomba hapo mnielewe mpaka hapo. Yaani hii ni filamu ya, yaani hii Biblia ni filamu, ni mkanda mzuri tu. Usipoupata ukauelewa vizuri, tunaweza tukabaki kule ambapo wanasemaga wale wenzetu, ukisoma Biblia unachanganyikiwa. Kwa hiyo tusiisome, wakaiweka kwenye Kilatini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia ni raha. Haleluya. Haleluya. Maana jana tulikutana na mtu anatuambia mambo, lakini tukamuuliza kwenye eneo, tukamuuliza sasa hizo sadaka za kuchinjwa na nini ambazo sasa wewe unataka unawaambia watu warudi kule, hizo sadaka zilikuwa na maana gani? Hajui. Okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufanya kitu usichokijua ni kosa kubwa sana. Sasa hawa walikuwa wanaeleza kwa Israeli. Ndio maana hawa wote hawa wakiongozwa na Petro walikuwa wanaeleza Injili kwa Wayahudi ili wapate kujua kwamba Kristo aliyeahidiwa ndiye amekuja, ndiye wamwamini, huyu ndiye Kristo amefufuka, mliyemsulubisha huyu amefufuliwa. Amina. Bwana sasa mpaka hapo mmenielewa angalau kwa sehemu. Sasa unakuja kwenye kipengele kingine hapa. Sasa hapa nyaraka hapa hii wanaendewa watu ambao hawakuwa na Torati, hawakuwa na manabii, hawajui chochote, hawana ahadi. Biblia inasema watu wasiokuwa na ahadi yoyote na Mungu. Hao walikuwa na ahadi wa Israeli. Na nielewe, wanaingiliwa sasa watu ambao hawana ahadi. Ngoja nisome, sema mchungaji unatoa. Angalia Waefeso sura ya pili. Waefeso sura ya pili. Tuko pamoja? Waefeso sura ya pili mstari wa 11. Waefeso sura ya pili mstari wa 11. Jina la Bwana libarikiwe. Waefeso sura ya pili mstari wa 11. Naomba tusome kwa sauti. Kama umefika sema amen. Kama hujafika sema hapana. Sio kwamba unapiga kwamba tusome, unasema nisubiri. Kama umefika sema amen.
Amen.
Okay, Waefeso sura ya pili mstari wa 11. Naomba tusome. 1 2 3 twende. Kwa ajili ya hayo kumbukeni kwamba zamani ninyi. Sasa naomba usikilize. Hapa ni Paulo anawaandikia watu wa Efeso. Amina. Efeso sio Wayahudi. Tuko pamoja? Ni watu wa mataifa. Amina. Tusome mstari wa 11, 1 2 3 twende. Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono. 12, tusome kwa sauti jamani. Mbona najisikia sauti yangu tu? 12, 1 2 3 twende. Kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa kwa mataifa hawajui chochote juu ya Torati, hawana ahadi yoyote na Mungu, hawana kitu chochote wao. Hawa ndio walikuwa tunaitwa wapagani. Amina. Amina. Naomba mnisikilize vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu akataka kuanzia hawa ambao walikuwa hapa kwenye Injili, Kuwapelekea injili wa mataifa. Tunasoma wapi? Matendo ya Mitume sura ya 10. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akampa maono Petro ya kupeleka injili kwa mataifa, lakini ilikuwa ni ngumu. Amina. Unakumbuka kwa Kornelio, injili anaianzia akitaka kumpeleka Petro kwa Kornelio. Petro alishindwa. Kwa sababu gani? Mila na desturi za Wayahudi hawachangamani na mataifa. Hawa ni watu ambao hawana maagano, hawana Mungu, hawana ahadi yoyote ya Kristo. Kristo maana yake ni Masia, Mwokozi. Hawana kitu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hapa Mungu tunaangalia hapa, tunaingia sasa katika eneo lingine sasa la wa mataifa, injili kutoka hao wote ni Wayahudi, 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 Wayahudi. Tunaingia kwenye ambapo Yesu aliwaambia tangu zamani, injili ianzie Yerusalemu, Judea, Samaria. Samaria sasa ni mchanganyiko mpaka mwisho wa dunia. Amina. Sasa unapomwendea huyu mtu ambaye hana ahadi ya kwamba Kristo atakuja, eh? Hakuna nabii aliyemwambia Kristo atakuja. Hana tumaini lolote kutoka kwa Mungu. Yeye anaishi maisha ya kuabudu miti. Au umesahau? Kuonyesha maisha ya pagani ambayo tuliyaishi. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ile sura ya 17 mstari wa 16. Haya ndiyo yalikuwa maisha ya wapagani. 1, 2, 3, twende. Paulo alipokuwa akiwangojea huko Athene, hawa ni wa mataifa. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa ukiona sasa nani katika hawa mataifa injili inakuja, Mungu akafunua injili ya kuwapelekea watu ambao walikuwa hawana tumaini, hawana agano, hawana msaada. Angalia kitu ambacho Paulo anaeleza kwenye Wagalatia. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 11 12. Wagalatia. Tuko pamoja? Angalia Wagalatia. Wagalatia sura ya 11 12. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 11 na 12. Kama umefika sema amen. Kama umefika sema amen. Okay, tusome. 1, 2, 3, twende. Nataka tuanze pamoja. 1, 2, 3, twende. Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyohubiri naliwajulisha ya kuwa siyo ya namna ya kibinadamu. 12. Kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu, wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo alianza kumfunulia Paulo. Alianza kumfunulia Paulo. Sasa Yesu, Paulo, naomba mnisikilize vizuri.
Amina. Paulo alianza injili yake hawa mitume, kuna vitu ambavyo wenyewe hawakuweza kufunuliwa. Walimwona Yesu, walikaa na Yesu, walitembea na Yesu, lakini kuna mambo ambayo hawakupata ufunuo. Yaani waliishia Yesu pale alipoishia. Ni kweli waliona miujiza, ni kweli waliona Yesu anafufua, ni kweli waliona Yesu anasulubiwa amefufuka, ni kweli walimuona Yesu, ni kweli wakajazwa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, lakini kuna vitu ambavyo hawakupata neema ya kufunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo wao katika kueleza uliishia hapa, waliomuona Yesu anayafanya. Sasa kuanzia hapa Mungu akaleta ufunuo, ni kama ni pazia nyingine. Paulo alifunuliwa kifo cha Yesu kilikuwa kinamaanisha nini? Mateso ya Yesu yalikuwa yanamaanisha nini? Kuzikwa kwa Yesu kulikuwa kunamaanisha nini? Kufufuka kwa Yesu kulikuwa kunamaanisha nini? Sasa hizi ni nyaraka ambazo sasa zinamfunua Yesu kwa namna nyingine ambazo hivyo huwezi ukavipata hapa, hauwezi ukavipata hapa, hauwezi ukavipata hapa, vinakuja kufunuliwa kwenye nyaraka. Amina. Ambayo sasa nyaraka zinakuonyesha jinsi, maana Kristo hapa tunamuona Yesu, lakini hauwezi ukajiona wewe Yesu alikufanyia nini kwenye hizi. Au Yesu, yani kuna kimoja jina la Yesu kwenye Yohana Mathayo 1 mstari wa 21, yeye ndiye atakayechukua dhambi za hilo tu za ulimwengu. Kuna kimoja kina na kwamba kwa Yesu kwa kupigwa kwake alibeba magonjwa, ni katika Mathayo 8 mstari wa 17 inatueleza juu ya dhambi na magonjwa. Amina, tuko pamoja. Juu ya dhambi na magonjwa ndivyo tunavyokuja kuelezewa. Amina. Lakini kuanzia nyaraka zinakuja kutufunulia kile ambacho Mungu sasa amekufanyia. Paulo alifunuliwa, ndio anasema haya ninayowaambia sikuyapokea kwa mwanadamu, bali Kristo alinifunulia. Sasa nyaraka zinaanza kumfunua mtu ambaye ukiwa umeokoka, kile Kristo ambacho sasa nyaraka zinaanza kukufunulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima ukijua portion hizi, ya kwanza, ya pili, ya tatu, hapa ndipo sasa kuna kuzaliwa. Yesu alizungumza kidogo kwenye Yohana sura ya 3 mstari wa 6, akamwambia Yohana sura ya 3 mstari wa 6, wa 3 na wa 6, anasema akamwambia Nikodemo, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Lakini hakuna maelezo zaidi. Amina. Lakini huku sasa unafafanuliwa, wewe uliyezaliwa mara ya pili umefanyika kuwa mtoto wa Mungu. Na sio hivyo tu, hapa kwenye nyaraka sasa zinaanza kufafanuliwa. Inakuja sasa ile Isaya ya 53 kwamba wewe kwa macho ya Mungu, Yesu alipokuwa anaenda msalabani hakwenda peke yako, alienda na wenye dhambi. Pale msalabani Yesu alikwenda na wenye dhambi, alienda na mimi na wewe. Alafu kitu ambacho Yesu pale alikuwa anakifanya, alichokuwa anakifanya, wewe umeenda. Maandiko hapo sasa nyaraka zinakufunulia, ni ufunuo kutoka kwa Mungu. Amina. Kama Paulo anavyosema, anasema kwenye ile Wakorinto wa kwanza 11:23 anasema haya ninayowapa naliyapokea kutoka kwa Yesu. Wakorinto 1:11, Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 23. Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 23.
Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 23. Anasema Paulo, anasema, naomba tusome kwa pamoja. Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 23, tusome kwa pamoja. 1 2 3 twende. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowakabidhi ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate. Komea hapo. Lakini pointi yangu ni kwamba anasemaje mstari wa 23? Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi. Paulo hakuanzisha ufunuo wake. No. Haya kwenye nyaraka alipokea kwa Bwana, alianza kufunuliwa, alianza kuonyesha mtu akiwa ameokoka amekuwaje, ni kitu gani ambacho Yesu Kristo pale msalabani alichokuwa anakifanya kilifanyika. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana sasa lazima ujue. Wagalatia akaandika hivi, Wagalatia 2 mstari wa 20. Wagalatia 2 mstari wa 20. Haya mambo hutayakuta sehemu yoyote, lakini Wagalatia 2:20. Twende kwa pamoja, twende kwa haraka kidogo. Wagalatia 2:20. Lazima uamini ukweli huu kwa sababu wewe ni muamini. Amen. You are a believer. Wewe umeokolewa, umeshapewa kipawa cha imani. Kwa hiyo wewe ndio unaamini automatic, ukikuta neno la Mungu unaliamini kama lilivyo. Angalia anasemaje mstari wa 20, tusome kwa pamoja. Wagalatia 2 mstari wa 20. 1 2 3 twende. Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Tukomee hapo, usome kama cherehani. Hapa katika msalaba wa Yesu Kristo kwa Mungu, mimi na wewe, Yesu alipokuwa anasulubiwa, wewe na mimi tulikwenda pamoja naye.
Amina. Amen.
Hiyo picha Mungu alionayo. Mwenye dhambi yoyote, Yesu hakuwa peke yake pale. Alikwenda pamoja na wewe.
Amen.
Alikwenda pamoja na mimi.
Amina.
Amen.
Amen.
Inamfurahisha sana Mungu kwenye maombi yako ukianza kumwambia Mungu, asante kwa sababu nilisulubiwa pamoja na Kristo.
Amen.
Maisha ya dhambi nilisulubiwa pamoja na wewe Bwana. Umaskini wangu pale Yesu ulisulubiwa pamoja na wewe.
Amen.
Dhambi zangu zilisulubiwa pamoja na wewe. Nilisulubiwa pamoja na Kristo. Uwe, yani hiyo waga nikitaja kwenye maombi nasikia power.
Amen.
Najua kuna vitu vya kumwaibisha Ibilisi. Nilisulubiwa pamoja na Kristo.
Amen.
Tangu ulipookoka lazima uelewe umaskini ni roho, magonjwa ni roho, Kila kitu ni roho, lakini sasa nilisulubiwa pamoja naye. Hivyo vitu ambavyo okay, nilisulubiwa pamoja na Kristo. Okay? Tuko pamoja? Sio kusulubiwa pamoja naye tu. Twende kwenye Wakolosai kidogo. Nataka hiyo uandike point. Hayo huo unasema kwenye maombi yako. Kolosai. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nilisulubiwa pamoja na Kristo. Alafu nikafanya nini? Tukafanya nini? Lazima uone maandiko, useme tu kutoka kichwani, kwa sababu usipoona imani yako haitakuwa solid, haitakuwa. Hebu tuangalie Wakolosai 2:13. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naweza ukarudi au kwenye Warumi sura ya 6. All in all lazima uelewe.
Hebu angalia Warumi sura ya 6 mstari wa 3. Tulisulubiwa lazima, wapendwa, tamka, elewa kile ambacho Mungu, tunakuja kwenye umuhimu wa eneo hili. Tuko pamoja? Warumi ile sura ya 6 mstari wa 4. Tusome. 1, 2, 3, twende. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Kwa hiyo lazima uamini, sio kusulubiwa naye tu. Injili sasa inatuonyesha, sio ni Injili, nyaraka. Tulisulubiwa pamoja na Kristo, tukazikwa pamoja naye.
Amen.
Are we together? Tulizikwa pamoja naye.
Amen.
Nilizikwa kama angel. Kama zamani zile ulikuwa unanijua vile, sivyo? Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima pointi ya kwanza, Wagalatia 2 mstari wa 20, tulisulubiwa pamoja naye. Katika hii Warumi 6:4 tukazikwa pamoja naye. Amina. Sasa kuzikwa pamoja na Kristo, kule kuzimu kulikuwa na kesi. Unajua, ngoja nikwambie hapa, lazima uangalie drama nzuri sana, uangalie mchezo uliokuwa unachezwa pale msalabani. Yesu Kristo pale msalabani tulienda pamoja. Mama Johnson, tuseme wewe ni Mama Johnson, mimi ni mimi, mimi ndo Yesu. Sasa Yesu akijua Mama Johnson hapa akienda kule kuzimu amekwisha. Alichokifanya pale msalabani, Yesu Kristo akachukua dhambi zako. Yaani kabla hamjakata roho, akachukua dhambi zako akaziweka juu yake.
Amina.
Kwa hiyo wewe ndio maana sasa kwenye Wakorinto wa pili, amen. Wakorinto wa pili ile sura ya 5 inatuambia yeye akafanyika dhambi. Sasa yeye akazichukua dhambi, mstari wa ngapi? Mstari wa 21, akafanyika dhambi kabla hajafa, ili sasa wewe Mama Johnson ufanyike kuwa haki, ili mkienda kule kuzimu wewe uko huru, lakini yuko aliyebeba dhambi.
Amen.
Kwa hiyo mkazikwa naye. Mlipofika kule kuzimu kwa shetani, sasa Mama Johnson wewe, yani unaonekana kama ni wewe sasa uko kwenye nafasi ya Yesu, kwa sababu Yesu ameingia kwenye nafasi yako.
Amina.
Kwa hiyo wewe shetani kule kuzimu hakukuweza, sio kwa sababu wewe uko kama Yesu, lakini Yesu amefanyika, amechukua nafasi yako, amechukua dhambi zako, amechukua magonjwa yako, amechukua laana zako. Yeye amevichukua, lakini asili yake hakuwa na dhambi. Kwa hiyo alipofika kule, mahakama ya mbinguni ikaingia, akasema lakini, unanielewa?
Amen.
Akasema mbingu zinashuhudia huyu aliyeingia kuzimu na dhambi hakutenda dhambi, hawezi kuhukumiwa. Nionyeshe nilichofanya. Nimebeba kwa ajili ya huyu, nimebeba kwa ajili ya Francis, nimebeba kwa ajili ya Mary, nimebeba kwa ajili ya Mama Johnson, nimebeba, nimekuja, nimechukua dhambi zake.
Amen.
Kwa hiyo wote tulienda kule kuzimu siku tatu na Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Tulikuwa kule wote na Bwana Yesu.
Amina.
Kule wakati mahakama inashughulikia kesi, mbingu zinashuhudia Yesu yuko kule kuzimu, anasema shetani, nimekuja, nimeshachukua, nimeshamtolea huyu, kila kilichotakiwa, uhai ulitakiwa, uhai wangu nimetoa, nimempa uhai, deni ya uhai imetolewa, damu imemwagika, maana pasipo damu hakuna msamaha. Damu nimeitoa, nimemsafisha huyu. Kwa hiyo sasa rejesha mamlaka.
Amina.
Nataka uelewe hivi sasa iko kwenye nyaraka. Hiki iko kwenye nyaraka. Sasa tulipokuwa hapa huku tulikufa naye, tulisulubiwa naye, tukazikwa pamoja naye.
Amina. Amina.
Sio hivyo tu, tukafanya nini?
Kuonyesha maandiko, tukafufuka. Jina la Bwana libarikiwe. We were raised with him. Jina la Bwana libarikiwe. Okay, angalia maandiko vizuri. Warumi hiyo, Mungu anatupenda. Mungu ni upendo. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko pamoja. Angalia neno vizuri. Angalia kwenye Waefeso. Waefeso 2. Waefeso 2. Waefeso. Kanisa, haleluya. Yesu alipokuwa anasema nitalijenga kanisa langu hata malango ya kuzimu hayatalishinda. Waefeso 2. Haleluya.
Amen.
Angalia Mungu anayofanya. Kwanza mstari wa 4. Au tusome kidogo. Tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu. Tusome marefu kidogo ili tupate concept nzuri. Kuanzia mstari wa kwanza. Haleluya. Wapendwa, ukielewa wewe mtu aliyeokoka, wewe mwana wa Mungu, naomba Mungu atatupeleka, atatupeleka, atatupeleka. Hebu tuangalie kwanza mstari wa kwanza. Kwanza mstari wa kwanza, Waefeso sura ya 2 kwanza mstari wa kwanza. Kama umefika sema amen.
Amen.
Kama umefika sema amen.
Amen.
Kama umefika sema amen.
Amen.
Kuna upepo huko mwingi. Kama umefika sema amen.
Amen.
Watu wa huko, kama umefika sema amen.
Amen.
Kama umefika sema amen.
Amen.
Hapa. Kama umefika sema amen.
Amen.
Kama umefika sema amen.
Amen.
Asante, naona mtoto mmoja ananipungia mkono huko nyuma. Anasema imefika. Kama umefika sema amen.
Amen.
Kama umefika sema amen. Kwa pamoja kama tumefika tuseme amen.
Amen.
Mbona sauti kama sio za uinjilisti? Kama tumefika sema amen. Haleluya. Hebu tusome basi. Waefeso sura ya 2. Tusome kwa pamoja kwanza mstari wa kwanza. Kwa sauti na kwa neema. Haleluya. Haya tusome. 1 2 3 twende. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Tatu, 1 2 3 twende. Ambazo zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Okay, tusome mstari wa 4. Nataka hata kama unasinzia sema amen. Jina la Bwana. Okay. Kama kwanza mstari wa 4, naomba wote tusome kwa pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tusome kwa pamoja kwanza mstari wa 4 kwa sauti kubwa na kwa macho yetu yakiwa yamefungua. Yaani sawa, Biblia inatueleza our spiritual status. Hali yetu ya kiroho tumeshaona jamani. Tumeshaona maandiko yanatueleza tulisulubiwa pamoja na Kristo pale msalabani, tukazikwa pamoja na Kristo. Lakini hatukuishia hapo. Nataka tuangalie vizuri kuanzia mstari wa 4. Biblia inachoandika, Biblia inachotuambia. Hizi zinafunuliwa kwenye nyaraka. Biblia ni patterns, ni pattern, ni pazia. Ukimaliza pazia hii unaingia pazia nyingine. Ukimaliza pazia hii unaingia nyingine. Ukimaliza hii unaingia nyingine. Hapo tutakuwa tumekwenda vizuri.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee kwenye mstari wa 4. Mstari wa 4. 1 2 3 twende. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda. Kwa sababu ya mapenzi yake makuu akatupeleka pale msalabani pamoja na Kristo, akatusulubisha pamoja naye, tukazikwa pamoja naye. Lakini haikuishia hapo, kwa mapenzi yake makuu. Angalia mstari wa 5. 1 2 3 twende. Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Haijaishia hapo, haijaishia hapo. Mstari wa 6, akatufufua pamoja naye. Akatufufua, yani alituokoa wapi? Alituokoa kule tulipokuwa kuzimu. Shetani anasema, hey, huyu ameingia. Anasema, nimeshachukua dhambi zake.
Amina.
Yaani shetani alipoona tumeshuka, akasema hawa nimewapata. Tuliposhuka, Yesu anasema, huyu hana kitu.
Amina.
Maana shetani lazima apate. Biblia inasema nguvu ya mauti ni dhambi. Nguvu ya mauti ni dhambi. Sasa shetani hana mahali pa kumshika mtu kama hana dhambi. Na dhambi Yesu alikuwa tulipoenda naye kuzimu, yeye akachukua akabeba juu yake.
Amina.
Anasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, huzuni yetu ilikuwa juu yake.
Amina.
Chochote kilichotuhusu hakika ameyachukua masikitiko yetu, amezichukua huzuni zetu. Isaya 53 mstari wa 4 anasema hakika amechukua adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, laana zetu zilikuwa juu yake, kifo tulichokuwa hatia ya kuhukumiwa ilikuwa juu yake.
Amen. Amina.
Tuliposhuka naye Yesu akatokeza mwanaume mbele ya shetani, akasema kama nina dhambi ni hukumu, kama nina dhambi ni hukumu. Na shetani bwana, yani unajua shetani ni mwongo na baba uongo, lakini kwenye haki pale haiwezi akanani. Akimwangalia Yesu hana dhambi, akiangalia dhambi alizozibeba akasema ni za hawa, nimelipa deni. Hawa utawashikaje? Hawana dhambi, nimezichukua zote, ziko juu yangu, lakini nimewalipia mimi.
Amina.
Mwenye haki mmoja akafanyika dhambi kwa wote,
Hey.
ili tufanyike kuwa haki ya Mungu.
Amina.
Haleluya, haleluya. Kristo jemedari wa vita akaingia kwa shetani akamwambia, leta funguo, leta kwenye ufunuo, leta funguo za mauti na kuzimu, leta.
Hey.
He handed them, akaziachilia kwa hiari, kwa sababu amekuja huyo ambaye hana dhambi, sinless.
Amen.
Akazichukua.
Amen.
Yesu akatoka huko.
Amina.
Alipotoka hakutoka peke yake.
Amen.
Hapo huu mstari, angalia anachosema. Mstari wa 6, akatufufua. Aliyemfufua nani? Akatufufua. Akatufufua. Nani aliyemfufua? Ni Baba. Ni Baba. Ukimwamini Yesu kwamba ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, tulikufa pamoja na Kristo. Mungu alipokuwa anamfufua Yesu hakumfufua peke yake, alimfufua na wenye dhambi waliomwamini Yesu, akatufufua pamoja naye.
Amen.
Haikuishia hapo. Injili ni uwezo wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Unayaamini hayo?
Amen.
That is a new creation.
Amen.
Huu ndio kiumbe kipya.
Amina.
Ukisikia sio sisi ni kiumbe kipya, aishi hapo kwenye wimbo, lakini ni halisia.
Amen. Amen.
Amen. Mungu anajipatia wana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia mstari wa 6. Usome vizuri.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Usome vizuri. Tusome kwa sauti. Tusome kwa sauti.
Sauti. 1, 2, 3, twende. Akatufufua pamoja naye. Sio hapo tu. Sio hilo tu. Sio hilo tu. Sio hilo tu. Sio hilo tu. Sasa haya mambo huwezi ukayapata hapa. Huwezi ukayapata hapa. Huwezi ukayapata hapa. Unayapata hapa. Hauwezi ukayapata kwenye Torati. Hauwezi ukayapata kwenye manabii. Hauwezi ukayapata kwenye Injili. Utayapata kwa ufunuo ambacho Kristo amelileta kanisa. Hili ndo kanisa sasa.
Amen.
Hapa hakuna kanisa kwenye Injili. Kanisa halipo hapa. Kanisa, Yesu anaanzisha kanisa hapa siku ya Pentekoste.
Amina.
Kanisa analianzisha hapa kwenye Matendo. Kweli. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen. Amen.
Haleluya. Are we there?
Amen.
Okay, twende vizuri. Mstari wa 6 tuusome wote. Tusome wote. Tusome wote mstari wa 6. Haleluya. Mstari wa 6 tuusome kwa pamoja. 1, 2, 3, twende. Akatufufua pamoja naye. Lakini tujue kwanza hapa tusichanganyikiwe. Huyu akatufufua pamoja naye. Naomba uelewe, unajua kuna kuchanganya. Kuna wakati watoto wa Mungu wanachanganya kati ya Yesu na Baba. Wakati mwingine hata wakiomba Yesu tunaomba utufanyie hivi, usiombe kwa Yesu utufanyie hivi. Hayo ni makosa. Yesu alisema mkiomba lolote kwa Baba kwa jina langu.
Amen.
Baba ndiye anayetoa vitu, sio Yesu.
Amina. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Hata watu wakiokolewa leo tukiwaita watu kwa Yesu, hatuiti aje kwa Yesu. Yesu ni mediator, Yesu ni mpatanishi. Wanakuja kwa Mungu Baba. Hawawezi wakamfikia pasipo kupitia kwa Yesu. Kwa hiyo tunawaleta watu kwenye familia ya Mungu kupitia kwa nani? Kwa hiyo usiombe Yesu naomba nisaidie Yesu. Sasa huu ni utoto fulani. Unamwambia Baba katika jina la Yesu, kwa sababu haki zako zote zinapatikana ndani ya Yesu.
Amina.
Kwa hiyo ukienda na wewe umemvaa Yesu. Haleluya. Kama vile tulivyoenda kule kuzimu, shetani akashindwa kutushika. Wewe unatoa mapepo kwa jina la Yesu kwa sababu umehesabiwa haki. Wewe ni mtoto wa Mungu. Sio mtoto wa Yesu, ni mtoto wa Mungu Baba. Na Yesu ni mtoto wa Mungu.
Amina.
Hii ni familia.
Amen.
Kwa hiyo tusiombe vibaya. Baba, Bwana Yesu nisaidie, nitie nguvu, niwezeshe, nivushe. Sio Yesu. Mwambie Baba katika jina la Yesu. Hii ni maombi ambayo yamepangiliwa. Amen. Mkiniomba lolote, mkimwomba Baba kwa jina langu atawapeni.
Amina.
Si simple jamani.
Amen.
Hallelujah. Simple declare.
Amen.
Baba ni mzuri, anataka watoto, familia ya wana wa Mungu. We enjoy. Tunafurahia tuliyoyapokea kupitia kazi ya msalaba. Wamama piga kigelegele basi. Haya sio mambo ya kumkosesha Yesu kigelegele. Wamama akipiga kigelegele na wababa tuseme ndio. Wamama piga kigelegele na wababa tushangilie kwa. Yes. Sasa hii ni injili ambayo ilifunuliwa hasa kuanzia, lakini haikuwa kwa mataifa na Wayahudi, lakini ilifunuliwa hasa kwa watu wale ambao hawakuwa na Torati. Sasa wanaambiwa Yesu amefanya nini kwao?
Amen.
Yesu amewafanyia nini? Ndio maana Yesu, Paulo anasema injili ya msalaba. Wao walikuwa wanapelekwa, Yesu amewafanyia nini? Yesu amekemea, Yesu amekutendea nini? Yesu amekufanyia nini? Kwa sababu walimhitaji Kristo atakuwa mfalme wa mataifa yote.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah. Is it clear?
Amen.
Inaeleweka?
Amina.
Lakini hakufufuka pamoja na sisi tu. Hakuishia hapo. Tumalizie hili. Wiki ijayo tutaendelea. Tumalizie huu mstari, tusome wote. Hakuishia hapo, kufufuka pamoja na sisi tu. Tumalizie hapo mstari wa 6, tusome vizuri na kwa sauti tumalize kabisa. Na shetani akielewa mambo, akiona hapa sasa mbona naaibika, kumbe kwamba chini kule niliaibika hivi.
Si unakumbuka Yesu alipofufuka? Biblia inasema wakaiona miili ya watakatifu. Oh, hakufufuka peke yake, alifufuka na watu waliomwamini. Hey, wakaiona miili. Haleluya! Hakufufuka peke yake. Ingekuwa Mungu angekuwa amekupa neema angel, siku hiyo ulikuwa labda kama Ibrahim umeshalala siku nyingi, hayo siku na wewe huyo wangekuwa na angel, jamani, anatutokezea hadi vipi? Yesu kafufuka pamoja na mimi. Alipofufuka akafufuka na wewe,
Amina.
akafufuka na wewe.
Amina.
Lakini katika roho alifufuka na wale ambao alikufa na mimi. Katika roho, mwili ni gosi na akafufuka pamoja na mimi.
Amina.
Lakini sio hivyo tu. Tumalizie mstari wa 6. Tumalizie mstari wa 6. 2 mstari wa 6. Tuanze tena na tumalize kwa neema ya Mungu. 1 2 3 twende. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu.
Amen. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haya ni mambo ambayo kila mmoja wetu. Sasa hapa tuzungumzie. It is not your body. It is not the way you feel. Sio namna unavyojisikia. Sio namna unavyojiona.
Amen.
Ni katika roho yako iliyosulubiwa pamoja na Kristo, ikazikwa pamoja na Kristo, ikafufuliwa pamoja na Kristo, ikapaa pamoja na Kristo, ikaketishwa pamoja na Kristo, inatawala.
Amina.
Ndio maana Biblia inatuita sisi ni wafalme na makuhani ambao tunatawala juu ya dunia.
Amina.
Imeandikwa Ufunuo sura ya ngapi? Sura ya 4. Au uone sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10.
Amen.
Amen. Soma hapo. No, you have a spirit of Christ.
Amen.
Una roho wa Kristo.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Ndio maana nasema twende Kongo, twende Burundi, twende wapi? Twende Somalia, kwa sababu tuna uzima wa Mungu ndani yetu.
Amen. Amina. Amen.
Aliyeko ndani yetu ni mkuu.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Victory, hatuwezi tukakaa chini. We cannot sit down. Haijalishi, hatujioni kwa sababu ya wingi, anasema wale wanakikaa wana mpaka mtu wa mwanzo wa mwisho umuone. Sisi tunaangalia unampeleka Yesu aliye hai. Unajua kwenye ulimwengu wa roho hauko hapa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Angalia Ufunuo pale, umalizie hapo watoto wa Mungu. Haleluya, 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 haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Soma Ufunuo kidogo tumalizie hapo. Damu ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu tuanzie sura ya 5, Ufunuo sura ya 5 kwanza mstari wa 8. Tusome kwa jina la Yesu kwa sauti kubwa. Oh, haleluya. Ni raha gani kuona kanisa zima? Hii ndio kanisa la Kristo. Yaani naangalia kanisa zima, hakuna mtu hata mmoja aliyelala. Hii inaonekana Yesu hakika yumo ndani ya kila mmoja wetu.
Amen.
Hata waliolala kwenye mkesha hakuna anayelala. Sasa hapo unajua kwamba kimeeleweka. Haleluya. Ndio numu tuna manesi. Kweli kabisa tuna manesi, tuna walinzi, tuna nini, wanafanya kazi professional mbalimbali. Tunawaheshimu, tunawapenda. Wakati mwingine naoga nawahurumia, wako kwenye ibada wamejitahidi, nasema hata kama mtu amejitahidi, mtu huyu amelala kwenye mkesha, lakini yupo kwa ajili ya kulipokea. Mungu ambariki. Lakini wenyewe hata leo naona hawasinzii wala hawalali. Unajua Yesu Nazareti. Malizia hapo mstari. Ufunuo sura ya 5 kwanza mstari wa 8. Hebu soma hapo kidogo. Haleluya. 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 Tusome kwa sauti moja, mbili, tatu, twende. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, Wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzivunja muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Alipowanunua akatufanyaje? Mstari wa 10, 1 2 3, twende. Ukawafanya. Hebu sema ukawafanya. Hebu Biblia yako inasema hatawafanya. Hebu Pastor Suzy, hebu nisomee Biblia yako. Anasemaje?
Ukawafanya.
He has made us. Hebu sema akanifanya. Sasa tutoke kwenye wingi tuingie kwenye umoja. Sema.
Ukanifanya.
Sema akanifanya.
Amen.
Yesu alinifanya.
Amen.
Sio anakufanya, alikufanya. It's not present tense. It's not future tense. It's the past tense. Alikufanya.
Amen.
Woo! Unajua ukiwa na injili hauogopi kufa.
Amen.
Kabisa. Hata tukienda Somalia hatuogopi jenjo. Wakitupaisha, ndio maana hiyo Wafilipi 2:11 inatimia sasa. Kuishi kwetu ni Kristo, kufa ni faida. Yaani ukitupaisha tunaenda kukaa naye. Yaani kama unataka mambo, kuishi kwetu ni Kristo na kufa ni faida. Wafilipi 1 mstari wa 22. Haleluya.
Amen.
Hatuogopi kufa kwa sababu tunamtangaza Kristo tuliye naye.
Amina.
Tulishakufa. Hebu sema nilishakufa. Nikasulubiwa naye. Nikazikwa naye. Nikafufuka naye. Nikapaa naye. Nikaketishwa naye. Na sasa ninatawala naye.
Naye. Amen.
It is your spirit. Ni roho yako.
Amen. Amen.
Ndio maana pepo kwa jina wapendwa, tuishi kutoa pepo. Sisi haya tunaona udhihirisho mdogo kwa jina la Yesu. Sasa I see. Hayaishii hapo. Lazima ujue wewe you are a king.
Amen.
Kwenye ulimwengu wa roho, ile nafasi Adamu aliyopoteza, Yesu Kristo akasema, tazama nimekupa mamlaka. Kwenye Luka sura ya 10 mstari wa 19, tazama nimekupa mamlaka. Roho yako ina mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, nge ni shetani, na nguvu zote za yule mwovu, wala hakuna chochote kitakachokudhuru. Hakuna chochote.
Amen. Amina.
We are above.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tuko juu ya kila jina, si litajwalo katika ulimwengu tu, hata ule ujao ambao unasubiriwa miaka elfu.
Amen.
Tuko juu.
Amina.
Haya sio, haya ndiyo tuliyokirimiwa katika mwanaye mpendwa Yesu Kristo. Hallelujah.
Amina.
Tumalizie ule mstari wa 10 basi. Sema shetani ameliiba, hajaliiba. Akatufanya. Ufunuo, malizia. Ufunuo 5 mstari wa 10. Akafanya nini? Akawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu. Nao wanamiliki juu ya nchi.
Amina.
Nao tunamiliki juu ya nchi. Na Yesu alitufanya. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Sasa watoto wa Mungu, tunapokuja kwenye nyumba ya Mungu tunaendelea kujifunza na kujifunza, lakini anza kidogo kidogo uelewe.
Amen.
Ukiwa kwenye maombi yako, badilisha hata namna, sema Mungu asante, nilisulubiwa pamoja na Kristo.
Amina.
Nilisulubiwa pamoja na Kristo. Maana unatamka maandiko, nikazikwa. Amini hayo yaliyotendeka.
Amen. Amen.
Nikazikwa pamoja na Kristo, nikafufuliwa pamoja na Kristo, nikapaishwa pamoja na Kristo, na nimeketishwa katika mkono wa kuume pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Ninatawala kutokea kwenye hapo Kristo alikoniweka.
Amina.
Haleluya. Yesu akasema aliyeniona mimi amemwona wewe. Yaani sisi ni Kristo aliyekuwepo miaka 2000 iliyopita hapa duniani.
Amen.
Inawezekana usielewe. Nasema hivi, wewe leo ni Kristo Kwa Kristo sio mwili. Kupokea Roho wa Kristo, yeye Yesu anasema, ndio maana unaweza ukamuongoza sala ya toba, amekufanya tuna Roho wa Kristo. Biblia inaposema katika Warumi sura ya 8 mstari wa 9, yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo huyo sio wake. Ulipokea Roho wa Kristo. Haleluya. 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 The church, kanisa. Haleluya. Haleluya. Kwa tutaendelea, lakini unaweza ukaona hizi pattern, hizi pazia hizi. Haleluya. Pazia ya kwanza Mungu akatoka akaja kwenye pazia ya pili. Amina. Hii pazia ilikuwepo mpaka Yesu. Wakati huu Yesu, hili hekalu lilikuwepo wakati Yesu bado yupo hapa kwenye wakati huu hapa maisha yake, pazia likapasuka.
Amina.
Sasa hii pazia aliyekuja Mungu akampa ufunuo wa ndani na kuweza kulionyesha kanisa ni Paulo, kwamba sasa injili hii huwaonyeshe mimi.
Amen.
Ndio maana Yesu asema ninayo bado mengi ya kuambia, lakini hamwezi mkayapokea sasa, Roho atakapokuja. Ndio maana sasa kwa Roho Mtakatifu Paulo akafunuliwa watu waliookolewa wana nafasi gani, wamefanyikaje. Haya mambo ungekaa na Petro na Yohana na nini, hakueleza kwa sababu hakufunuliwa kwao. Walimkana Yesu, walimuona Yesu, walimpenda Yesu, lakini waliishia hapa. Hawakujua msalaba pale Yesu alifanya nini, hawakujua kuzimu kumefanyika nini, alipofufuka hawakujua, walimuona peke yake. Lakini Paulo hakumuona Yesu peke yake, alikuona Salome unakufa pamoja naye, alikuona Robert unakufa pamoja naye, alikuona unakufa unasulubiwa pamoja naye, alikuona pale uko pamoja naye, alikuona unazikwa pamoja naye, alikuona unafufuka pamoja naye, alikuona mnapaa hao, alikuona mnaketi.
Amen.
Mnaanza rulership, mnaanza utawala.
Yes. Amen.
Ndio mwisho wa mamlaka ya shetani duniani.
Amina.
Kanisa, ili hekima ya Mungu ipate kujulikana katika falme na mamlaka kwenye ulimwengu wa roho ni kanisa.
Amen.
Haleluya. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema